Naam, jifunze mambo haya matano ya kitandani kabla ya kuoa mwanamke. Kumbuka kuna wanawake wamekimbia ndoa kwa sababu ya wanaume kutokujua kufanya mapenzi. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuoa jifunze mambo haya matano ili wakati unapokuoa mwanamke usiwe na changamoto zaidi katika suala la kufanya mapenzi. Jambo la kwanza la kujifunza, jifunze namna ya kudumu muda mrefu wakati wa kunyandawana, yaani hisia zisikate kabla ya mwanamke hajatosheka. Jitahidi unajifunza hilo. Ukitaka mafunzo ni cheki, nitakupa elimu hiyo ya kwamba jinsi ya kujizuia ili uweze kudumu kwa muda mrefu mpaka mwanamke aweze kukojoa, alafu wewe bado una hamu ya kuendelea. Kwa hiyo hakikisha unajifunza hilo kabla ya kuoa mwanamke. Jambo la pili, jitahidi unajua kuchezea sehemu ambazo mwanamke zinampa hisia. Kumbuka kuchezea sio kushika au kutafuna. Ni muhimu sana kujifunza hilo jambo la kuchezea sehemu ambazo mwanamke zinampa hisia. Ukitaka elimu hiyo ni cheki, nitakupa elimu hiyo. Na pia jambo la tatu, jitahidi unajua kuchezea kitumbua hiyo kwa kutumia mwogo wako au kunyonya kitumbua kama ni mpenzi wa kunyonya na unajua mapenzi ni uchafu. Ukitaka hiyo elimu ni cheki, nitaweza kukupa hiyo elimu ya namna gani ya kuchezea kitumbua au namna gani ya kuweza kunyonya kitumbua. Na pia namba nne, jitahidi unajua staili za kumkomoa mwanamke. Hii itakusaidia sana mwanamke kuchukia dudu za wanaume wengine na kudai yako kwanza inamtesa ya nini aende kwa nyingine. Kwa hiyo hakikisha unafahamu kwamba unajua na staili za kumkomoa mwanamke ili hata kama atakuwa anatongozwa na wanaume awatukane kwa sababu ya kuamini kwamba dudu yako inamtosha, kwa sababu wakati anapokuwa anafanya mapenzi pengine wewe unamkomoa. Lakini kumbuka hii unaitumia mara moja moja, sio mara kwa mara. Kama unataka hiyo elimu ni cheki, nitaweza kupatia. Na pia namba tano, jitahidi unajua staili zote ambazo zinamfanya mwanamke anawahi kukojoa na pia kujua namna ya kuchezea kisimu pamoja na esport. Ukitaka hii elimu ni cheki, niweze kukupatia hii elimu. Na kumbuka usipojifunza haya mambo na ukawa mwanamke kama atakuwa anapata maumivu au afikishwi kileleni, wewe ndio utakuwa chanzo cha kumfanya achepuke au ndoa yenu ivunjike. Chonde chonde, kabla ya kuoa jifunze haya mambo, yatasaidia ndoa yenu. Ukiwa unataka kujifunza haya mambo ni cheki WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utalipia shilingi 5,000 tu. Na pia kama unahitaji kupata chombezo ya muuza duka ndio utalipia shilingi 2500. Unaweza kunicheki WhatsApp. Utaweza kupata namna gani ya kuweza kufanya au kujifunza haya mambo matano ambayo nimeweza kutajia. Kwa hiyo hakikisha kabla ya kuoa unajifunza haya mambo matano, kwa sababu asilimia kubwa ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya wanaume wengi hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo kabla hujaoa hakikisha unafanya haya mambo. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36.